Katika mkutano uliohusisha maafisa wa utawala wa kutoka kaunti za Kakamega, Bungoma, Vihiga na Busia. Mkutano uliopania kuangazia hali ya matumizi ya dawa za kulevya katika maeneo ya magharibi mwa Kenya.
People. We cannot have productive people.
Isaiah Nakoru, ambaye ni mshirikishi wa ukanda wa magharibi, alisema suala la usalama wa mipaka halipaswi kuchukuliwa kwa mzaha, kwani maafisa wa polisi wa kutosha wamepelekwa huko kushirikiana na wasimamizi wa nyumba kumi ili kuimarisha usalama.
Issues have emerged. One of the issue, especially in Bungoma, is that all the bars are operating without a license. They are using a single permit to operate a bar, and that is not acceptable.
Afisa mkuu mtendaji wa NACADA, Victor Okioma, akisema ukanda wa magharibi mwa nchi umeorodheshwa kuwa juu zaidi kwa matumizi ya pombe haramu baada ya kupiku maeneo ya kati.
In fact, they have taken over from central Kenya, which some years back used to be the lead in terms of chang'aa, in terms of traditional liquor.
Hata hivyo, Okioma alieleza wasiwasi wake kwamba serikali za kaunti zimekuwa kiungo dhaifu katika kutekeleza majukumu kwa kuruhusu maeneo ya kuuza pombe kufanya kazi bila leseni.
The weak link is the county government, and I wanted to speak to the county government by telling them that the constitution has devolved land drug control and licensing of premises for sale of alcohol to the counties.
Aliongeza kuwa serikali za kaunti zinapaswa kuweka vituo vya kurekebisha tabia kwa watu ambao wameathiriwa na uraibu wa dawa za kulevya.
We expect them that they ring fence money raised from revenues generated by licenses to support the prevention programs among their people and indeed to also put up rehabilitation facilities for those of their people who are affected.
Joy Nzula, Undugu TV.